عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا رحيم، فاعف عنا يا أكرم الأكرمين.
Assalamu allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tunarudi tena katika kawanda letu hili inshallah, tukiendeleza kisa cha sahabiyul jalil Said ibn Amir al-Jumahiyo ambaye amekuwa ni amiri wa Khimsa. Alikuwa ameteuliwa na Saidina Abu Bakar, Saidina Umar ibn al-Khattabi, tayari yeye amekuwa ni amir wa Khimsa. Sasa baada ya kuwa ni amiri wa Khimsa, kuna watu wa Khimsa walikuja kumtembelea kiongozi wao mkubwa. Baada ya kuja kumtembelea kiongozi mkubwa, wakataja mafukara wanaostahiki kusaidiwa na kiongozi huyo, rais wao huyo ambao ni Saidina Umar. Miongoni mwa mafukara hao akawemo Said ibn Amir. Kwa hiyo kifupi, Said ibn Amir na yeye akawa ametengenezewa donge lake nono kwa ajili ya kuweza kujikimu kimaisha ili aweze kuifanya kazi ya watu ya Allah. Kaendelea asema, jaa alwafdu li Saidi bisurra fanadhara ilaiha fa idha hiya dananir. Ugeni ule baada ya kutoka kwa amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab ukaja kwa Said ibn Amir al-Jumahi. Ugeni ule ukawa tayari na kijifurushi kile cha pesa, kifurushi kile cha dananiri, wakaja nacho kwa kiongozi wao Khimsa. Baada ya kiongozi kuletewa kijizigo kile, alivyokiona kwamba mule ndani kuna pesa, fajala yubaduha anhu, fajala yubaiduha anhu, akakiweka mbali na yeye. Ah, pesa za kazi gani bwana, mimi sina kazi nazo, za nini hizi? Wa huwa yaqulu, huku akiwa anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akatamka maneno mazito kama haya, kana kwamba vile ameletewa jambo kubwa kweli kweli, kaannama nazalat bihi nazila, kama vile kuna jambo kubwa kweli kweli limemshukia. Au halla bisahatihi khatabun, sawa, au labda kuna jambo jingine kubwa, kuna jambo zito limemwelemea kwake yeye. Sasa baada ya kutamka maneno yale inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fahabbat zawjatuhu madhuratan wa qalat, akavumburuka mke wake kule baada ya kusikia maneno yale fahabbat zawjatuhu, akavumburuka mke wake madhuratan wa qalat, hali ya kufadhaika, huku akiwa anatamka maneno anasema kumuuliza mume wake yule, ma sha'anuka ya Said, amata amirul mu'minin, haya jambo gani lilokupata wewe Saidi, amekufa amirul mu'minin labda? Qala bal a'zamu min dhalika, hapana, hajakufa amirul mu'minin, isipokuwa kuna jambo kubwa zaidi ya hilo. Qalati, akasema mwanamke, ausiba almuslimuna fi waqa'a, je, wamepata Waislamu katika vita? Labda kuna Waislamu ambao wamekufa vitani. Qala bal a'zamu min dhalika, hapana, kuna jambo kubwa jingine zaidi ya hilo, kuna jambo kubwa ambalo limenifikia. Mwanamke akamuuliza mumewe, qalat, akasema wama a'zamu min dhalika, si uniambie ni jambo gani hilo kubwa ambalo limetokea, wantia wasiwasi na mimi mwenzako. Qal Saidu akasema dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeshaniingilia dunia hapa, na dunia hii imeniingilia kwa ajili ya kuiharibu akhira yangu. Wahalat alfitnatu fi baiti, imeingia fitna mpaka nyumbani kwangu, fitna ishaingia hii. Kwa hiyo hili ni balaa kubwa. Qalat, mke wake akatamka maneno akamwambia, takhallas minha, jitakase nayo fitna hiyo. Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'an, na hali ya kuwa yule mwanamke hajui kwamba labda kuna fedha zimeleta pale nyumbani, ana chochote anachokijua kutokamana na zile fedha. Qal, mzee akasema kumwambia mkewe, awatuinani ala dhalik, je, unaweza kunisaidia jambo hili ambalo limeshaingia hapa nyumbani? Qalat naam, mwanamke akasema ndiyo, nina uwezo wa kukusaidia, kwa nini nisikusaidie?
Fa akhadha dananira faja'alaha fi surarin thumma wazza'aha ala fuqara'i lmuslimin, akazichukua zile dinari, akachukua zile fedha, akazigawanya, akazidivide, akazitia kwenye mikoba ile midogo midogo, akazigawanya vizuri, kisha akaja akawapa wale mafukara wa Kiislamu, akazitoa zile dananiri. Baada ya kuzigawanya sasa, maisha yakaendelea, watu wakaendelea kuishi. Pesa zile alizopewa na Umar ibn al-Khattab tayari kashazitoa sadaka, lakini baada ya maisha yale muda mrefu kidogo, lam yamdi ala dhalika tawilu wakti, haukubahatika kupita wakati mrefu, hata ata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu diyara Sham. Lililomleta nini? Yatafakadu ahwalaha. Haukupita muda mrefu mpaka akaja Amiri lmuminina Umar ibn al-Khattab katika miji ya Shamu. Lililomleta ni nini? Atafakadu ahwalaha, kwa ajili ya kuja fuatilia hali zao. Je, jamaa wanaendeleaje kule? Kiongozi wao anaendelea vipi? Maisha yao yakoje? Falamma nazala bihimsa, zamani aliposhukia hapo, alipofika Himsa, wakanat yud'a alkaufa. Himsa ilikuwa ikiitwa Kuwaifa. Kuwaifa wa huwa tasghiru lkufa. Kuhaisa ni tasghiri ya nini? Ya Kufa, na maana ni kijiji kidogo. Watashbihu lihimsa biha, na imefananisha Himsa na Kufa likathrati shakwa ahliha min amalihim, ni kwa ajili ya wingi wa malalamiko ya watu wake kutokamana na wafanyakazi wao, wa aulatihim, na watawala wao. Yani ni watu wenye kulalamika kwelikweli, kila jambo wanalalamika. Kama kana yafalu ahlu Kufa, kama walivyokuwa wakifanya watu wa Kufa. Falamma nazala biha laqiyahu ahluha lissalami alayhi, zamani alipofika hapo wakampokea jamaa kiongozi wao kwa kumsalimia vizuri, kisha wakaja wakaulizwa, faqala, akasema kuwauliza jamaa, kaifa wajadtum amirakum, haya niambieni mwamuonaje kiongozi wenu naye? Je, anawatendea haki? Anaishi na ninyi vizuri? Ndio maana yake. Mwamuonaje jamaa huyu anaendeleaje? Jamaa wameshafunguliwa mlango sasa, wakaanza kutamka maneno sasa. Fashakauhu ilaihi wadhakaru arba'an min af'ali, wakaanza kumshtaki bwana kiongozi wao. Ndio maana imeitwa Kuwaifa kwa sababu ni kijiji ambacho watu mzee kwa kulalamika sio mchezo. Jamaa wamefunguliwa mlango, wakaanza kumshtakia kiongozi wao, wadhakaru arba'an min af'ali, wakamtajia matukio manne. Kuna mambo manne muhimu sana huyu jamaa ayafanya. Kwa nafikiri ni kiongozi huyu bwana, umetuletea mtu balaa. Kullu wahidin minha a'dham min al-akhar, manne yaliyotajwa kila moja likitajwa likifuata jingine, basi ni kubwa zaidi kuliko lililokuwa limetajwa mwanzo. Qala Umar, akasema Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi, fajama'tu bainahu wa bainahum wa da'awtu Allah illa yukhayiba dhanni fi. Sawa eh? Mashtaka yale yakatolewa mashtaka yale. Baada ya kutolewa yale mashtaka, ikafikia hatua sasa jamaa ikabidi awakusanye, akawakusanya wote, kakusanya Umar ibn al-Khattab, akamkusanya Said ibn Amir, na akaja akawakusanya wale wafuasi wake. Nia na makusudiwa ni kuja kuwauliza mbele ya kiongozi wao, hebu nitajieni yale manne ambayo ni makubwa zaidi aliyokuwa nayo kiongozi wenu huyu, ili niweze kuyajua. Ayazungumza sasa, atakayezungumza mbele ya kiongozi, isifikie hatua ikawa wale wanalalamika kando, baada ya lawama zao wanazozilalamika, ikafikia hatua labda huyu naye hajui anacholalamikiwa. Kwa hiyo wakaitwa wote kwa meza moja, tusikilize malalamiko, tujue makosa yako wapi, ili tuweze kuhukumu. Na hivyo ndivyo inavyotakikana katika sheria. Ukiletewa kesi, kusanya sehemu mbili zilizokuwa na kesi hizo, ili uweze kuleta suluhu. Wa in taifatani minal mu'minina iktatalu fayuslihu bainahuma. Hapa tumeweka maukifu katika kisa chetu, inshallah tutakuja kuendelea tena wakati mwingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.